Uhamasishaji wa umma unaolenga kuhimiza wakazi kusuluhisha kesi nje ya mahakama na umuhimu wake katika kuwezesha haki. Hakimu Mkuu Charity Cheruto akiongoza tukio hilo amesema kuwa mbinu mbalimbali za kusuluhisha mizozo nje ya mahakama zina manufaa makubwa kwa vile zinakamilika kwa haraka.
Njia mnaopita kule nje.
Wavini tu, najua we are the majority, but wave to the members of public, waambieni ni.
Thing is to appreciate ile katiba yetu imefanya, our Constitution of Kenya 2010. Kwanza nafurahia Article 162 imesema tutakuwa na makoti, koti ya shamba, Environment and Land Court, na tuko nayo hapa. Tuko na High Court, tuko na makoti zingine specialized court. Kwa hiyo koti hii makesi kidogo ya pesa less than 1 million, unakuja una file hiyo kesi hapa na unapata judgment within 60 days, na inahesabiwa kutoka ile siku umefanya filing hivi, hiyo ni day number 1. So within 60 days unafaa upate judgment.
Mimi nataka kusema we thank the judiciary, especially they even look for a day whenever we are having a meeting. There is a time we will spend a day with them kutuelimisha maneno ya justice. Na sisi kazi yetu ni kuensure mwananchi anapata haki yake.
Mi nimefurahia sana siku ya leo, tumeweza kupata hiyo basic education, na mi nimemleta my dad, ndiye amekuwa na kesi anang'ang'ana muda mrefu, but at least leo nimekuja na yeye ndio nipate hiyo basic education, alafu tuweze kujua tufuate sheria gani.
Washikadau katika